To a place where we can love forever.
Take my hand and we will see tomorrow. Only joy and no more tears or sorrow. A love I never knew until I found you. I promise that I do believe that dreams come true. Miracles will be. Look at you and me. Heaven helped us to believe that dreams come true. In this moment filled with deep emotion, hold me tight. You'll feel my true devotion. A love I never knew until I found you.
Until I found you.
I promise that I do believe that dreams come true. Miracles will be. Look at you and me. Heaven helped us to believe that dreams come true.
I'm so glad. I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, more precious than you. Girl, you are close to me, you're like my mother. Close to me, you're like my father. Close to me, you're like my sister. Close to me, you're like my brother. You are the only one, you're my everything. And for you, the song I sing. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me too. I said you're all that I'm thinking of, baby. And I promise to never fall in love with a stranger. You're all I'm thinking of. I praise the Lord above for sending me love. I cherish every hug. I really love you so much, baby, baby. I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel
Kwa tukisubiri kila kitu kiwe vizuri, mambo yako vizuri kabisa. Wow. Macho yangu. Makofi mengi na vigelegele. Wapare sio watu wa mchezo mchezo. Karibuni. Karibu ili uweze kubariki vyote, chakula, vinywaji na eneo hili pia. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa siku hii njema, maana ni kwa uwezo wako na upendo wako umeweza hii siku ikafanyika. Pia tunabariki eneo hili, tunaomba katika jina la Yesu kusiwe na kitu chochote kibaya. Tunaomba wote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Pigieni makofi mengi na vigelegele. Leo tufurahi pamoja na Aida. Sema asante. Karibu Wapare tucheze wote.
Napenda Aunt Folo, naomba uwasalimie na mume wako. Napenda kuwatambulisha shangazi yangu na mume wake ambao ni wazazi wangu walezi, wamenilea mpaka hapa, naomba wasalimie. Napenda kumtambulisha mama yangu mzazi, naomba wasalimie. Napenda kumtambulisha matroni wangu ambaye ni rafiki yangu Judith, naomba wasalimie.
Kata ile keki. Makofi mengi na vigelegele. Kata keki ya chini kabisa. Kuna meza nyingi zina keki, mmoja wapo afungue ile keki, andaye akate. Fungua keki. Kama meza yako ina keki, meza wazazi pia kuna keki, fungua keki. Vipande vichache vichache kabisa, vipande sana. Anawaambia anawashukuru, anawapa makofi na vigelegele, anawapa mikono, anasema asante wazazi, asante sana. Wow. Sema shangazi asante. Mungu wa shangazi mwema. Mama asante sana. Sawa, Wahehe wanafanana kama Wajapani hivi. Safi sana. Chukua keki nyingine nzima. Wow. Pia Aida, Aida umependeza sana mwaya. Wazazi wako kina mgeni hawa hapa. Wamezoea kale kamnyama, lakini leo wape pia hiyo hiyo tu wakale. Wow, sema asante baba. Sema barikiwa. Inapendeza sana. Asante sana. Wapiga picha turudi nyuma ili ni nini? Chukua kipande. Lishe. Chukua kingine, haina shida. Tafuta kikubwa kabisa. Ukiona hii moja ilikuwa natamani kikubwa. Mlishe. Wow.
Pongeza nini? Pongeza nini? Hongera. Asante. Bila kupepesa macho, keki ni ya mwenyekiti. Mpigieni mwenyekiti makofi na vigelegele. Mwenyekiti zawadi yake ya keki. Pate picha. Nyanyua ile keki juu, sema itakuja sana.
Basi kwa ufupi sana, zawadi ya kamati yetu ni fedha taslimu ambazo tunampatia binti, kwa hiyo ataenda nazo kuanzia maisha. Asante.
Wanakamati, jipigieni makofi na vigelegele. Wow, wanakamati mmekuwa busy sana tangu mwanzo mpaka muda huu. Lakini niwaambie kitu, Aida anawashukuru wote na anaheshimu na kuthamini michango yenu ya hali na mali. Anasema Mungu awabariki sana. Haya. Subiri, subiri wenzio, twende twende, safi kabisa. Fungua champagne tayari. Wow. Kizazi chake akazae madokta, maprofesa, mainjinia, akapate watoto wenye bahati kama Rais Trump. Wote kwa pamoja gonganisha glass, cheers. Kwa mara ya tatu na ya mwisho, tunabariki mabinti wote na tunakwenda kutumbua sasa uchumba sugu, maana mabinti watu wanajitahidi kubadilisha profile picture, lakini wapi? Kuanzia leo Aida akawe njia, ahadi yako ikatimie na mwanga huu usipite bure. Binti sema amina. Gonganisha glasi, cheers. Anaitwa Terry, bwana harusi. Aha. Twende twende. Pita nyuma ya wapiga picha mpaka kwa wakwe zetu, mpaka kwa wakwe zetu. Aha. Twende twende. Namna hiyo. Taratibu, cheza, cheza. Kunywa kwa afya yako. Aha.
Baba mzazi Elihuruma Emmanuel Mgeni pamoja na mke wake waje hapa mbele, maana ndio leo wako kwa ajili hii. Karibu.
Wanaofuata ni baba wadogo wa Elihuruma, waje. Naomba wasimame wote kwa pamoja. Wanaofuata mashangazi, shangazi wasimame wote mahali walipo. Wale wazungu naomba wasimame wote mahali walipo. Marafiki, madada tunaomba, kaka tunaomba wasimame wote mahali walipo.
Tumeishi nawe na kama ndugu wote tumeishi nawe, tumekufundisha mengi, lakini kitu kikubwa ni neno la Mungu likuongoze katika maisha yako. Lakini tatu, ninaomba ukapate kuwa balozi kwa yale ambayo tulikulea tukakufundisha tangu ukiwa mdogo, usituaibishe, ukayashike na kuyatenda yote ambayo tumekuwa tukikufundisha. Asante.
Makofi na vigelegele kwao. Wow. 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 Angalia sawa, makofi na vigelegele. Mawifi mko wapi? Mawifi, piga kelele kwa wifi yenu. Cheza mashemeji, mawifi cheza. Aha. Haya, ngoja.
Napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa Emmanuel Elihuruma Mgeni, nampenda sana.
Ngoja kwanza. Pale mwishoni mic ilikatakata, sijasikia. Ulisema?
Nampenda sana.
Piga makofi mengi na vigelegele. Wow. Lakini vile vile mtarajiwa yuko na patron. Patron punga mkono. Makofi mengi na vigelegele kwake. Sasa nitakuruhusu ufanye zoezi moja tu. Sasa geuka tu kushoto kwako mkumbatie mkeo. Ngoja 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 ngoja. Fumba macho, fumba macho. Au utakapoishi kama kulia, kushoto, nyuma, popote pale. Lakini mimi nimemwacha tu pale pale. Kwa hiyo utageuka umkumbatie, alafu tuweze kukushangilia. Kwa kuwa yuko moyoni utajua alipo. Nenda mfuate mkeo. Piga hatua chache. Piga hatua chache, kama nyuma, kushoto, wapi. Ukiangalia tunakuona. Nenda kamkumbatie mkeo. Ukimshika yote, shangazi sogea karibu. Akikosea una hela. Njoo hapa shangazi. Twende, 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 twende. Alafu dakika zikiisha pia hela.
Mjomba anasema kuna maelezo, karibu.
Asante MC. Awali ya yote kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema, siku yenye furaha, siku yenye upendo, baada ya kumtoa mtoto wetu mlezi kama alivyojitambulisha kwamba ni mtoto wetu ambaye tumemlea. Mimi ndio mjomba wake, naitwa David Andrew, nikiwa na mke wangu Bi Helen Peter David. Labda niseme kwamba sisi kama wazazi walezi tumemwandalia mtoto wetu kumpatia kabati la milango miwili. Tumeshindwa kulileta hapa kutokana na hali halisi ya usafiri, lakini hilo kabati liko nyumbani na tutampatia mtoto wetu mara tu baada ya kufunga ndoa yake kuelekea kule anakwenda kuishi na mume wake, ataondoka nalo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tumempa zawadi ya kabati la milango miwili. Asante sana.
Hii ni familia yangu. Kuna watu hawajui kabisa kama Aida si mtoto wangu wa kuzaa. Kuna watu wanajua Aida ni mtoto wangu wa kuzaa, yani huwa wanaamini Aida ni firstborn wangu. Lakini Aida ni mtoto nimemlea, ni mtoto wa marehemu kakaangu. Kakaangu alifariki Aida akiwa mdogo sana, nikaishi naye mpaka leo hii. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, anaitwa G au Jibril au Rifat. Anayefuata ni mtoto wangu anaitwa Kevin au Isaya, yule kule Spatolo kama baba. Tuna last born wetu ambaye ni Flora, huyo mwenye red. Hii ndio familia ya David Andrew Mrisho ambayo jioni hii imefanya mmekutana mahali hapa pamoja na familia ya Ngingo.
Wow, makofi kwa mama. Akina Ngingo jiandae. Wao vigelegele kwao. Wow, namna hiyo. Shangazi yupo. Mama Ngwae. Aha, mabosi zangu wa akina Ngingo. Mliosoma naye sogea. Sikujua na mwenzio kuwa tayari pia. Marafiki wa primary hao. Madada muwe mmesimama, madada. Haya, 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 hao waliosoma wote primary na Aida wamepata picha, pata picha, pata picha. Haya, madada. Twende akina kaka, twende, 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 twende.
Wa mtarajiwa wetu Aida, na pia wapo madada wa mtarajiwa Aida. Nachopenda kusema kwamba Aida, unaenda kuanzisha familia yako. Kitu ambacho naweza kusema kama kaka na kukuhusia kwamba uige mfano aliokuwa nao shangazi, na pia mzigo au zawadi ambayo tulikuja nayo ni shilingi 300,000.
Wow, vigelegele.
She drives me crazy. I don't know what she does, but she drives me wild. And only she can let me be the man I wanna be. Or she can leave me helpless as a child.
I don't know how it is, but she has the power. She can make me laugh when I wanna cry.